Ninaufungua ukurasa wa 13. Hapa ninamkuta faru. Anafahamika zaidi kwa umbo lake kubwa na ni miongoni mwa wanyama wala nyasi wakubwa ambao wamebaki katika uso wa dunia hii leo, huku kila spishi ya faru ikikaribia kuwa na uzito wa tani 1 na ngozi ngumu yenye unene wa sentimita 1.5 hadi sentimita 5. Faru anaaminika kuwa na ubongo mdogo takribani gramu 400 hadi 600 hivi, ukiwa tofauti na umbo lake. Anabeba pembe kubwa na hula sana majani. Faru ana uwezo mkubwa wa kusikia na kunusa. Tatizo la kutokuona vizuri. Faru weusi huishi kwa miaka 60. Faru huthaminiwa sana kutokana na pembe zao. Pembe hizo zimetengenezwa kwa keratini, protini sawa na ile inayopatikana kwenye nywele na kucha. Faru wa Tanzania wana pembe mbili tofauti kabisa na faru wanaopatikana katika eneo jingine bara Hindi. Wao huwa na pembe moja tu. Faru wa Tanzania hukosa meno ya mbele na hutegemea zaidi magego katika kusaga chakula. Ukurasa wa 13 wa pasipoti mpya ya Tanzania unadhihirisha ubora wa taifa letu na rasilimali zetu na mbuga zetu na wanyama wetu. Kutokana na umuhimu wa wanyama hawa katika taifa letu, sisi kama taifa tuliamua kuwatunza faru kwa uangalizi mkubwa na kuweka juhudi kubwa kulinda jamii hii ambayo inakwenda kutoweka. Sisi ni Tanzania mpya.